To my channel. And also press this bell icon.
Rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika ameweza kumuuliza maswali magumu rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, akisema kama itaendelea hivi sijui tubadilike, Afrika haiwezi kuendelea. Why rais wa klabu awe rais wa CAF? Why rais wa klabu awe rais wa CAF? Uongozi wa juu kwa nini wasiwe watu walio nje ya vilabu? Mamelodi dhidi ya Yanga kumetokea mgongano wa kimaslahi. Mamelodi dhidi ya Yanga kumetokea mgongano wa kimaslahi uwanjani. Tunaweza kusema hivyo, timu ya mwenye timu, timu ya mwenye mamlaka dhidi ya timu ya mnyonge ambaye hana mamlaka katika uongozi wa mpira wa Afrika. Ndiyo maana halisi unaweza kusema ni kweli Mamelodi wamesonga mbele, lakini Motsepe, hii ni aibu, haiwezi kuimba wala kuificha sura yake, ila hiyo inampaka matope mengi sana kwa kila ambacho mwamuzi wa mchezo ameweza kukifanya. Goli la Stephane Aziz Ki, goli halali, goli la kimaamuzi, goli ambalo huenda lingependa na kwenda kubadilisha uwanja wa matokeo kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini mwamuzi anakataa. Kuna haja gani ya kuwa na VAR endapo mwamuzi anafanya kile ambacho anaikana VAR, endapo mwamuzi hataki kwenda kwenye video box kwenda kuangalia nini ambacho kimeweza kutokea? Kulikuwa na umuhimu gani kwenda kutazama kile ambacho kimeweza kutokea katika mchezo pale ambapo Lomalisa aliweza kumfanyia mchezaji wa Mamelodi Sundowns kwenda kutazama kwenye video box? Kulikuwa na haja gani ya kushindwa kwenda kutazama kile ambacho kilitokea kwenye goli la utata, goli la kimaamuzi, kile kitu ambacho kinahusisha hisia kubwa kwenye mchezo, kile kitu ambacho kinahusisha maamuzi makubwa kwenye mchezo, kushindwa kwenda kutazama kwenye video box VAR? Mwamuzi alikaa na kusimama sehemu moja akisubiri voice call kutoka kwa waamuzi ambao wapo katika chumba cha video reference VAR. Hicho ndicho ambacho kiliweza kuzungumzwa, lakini bado anaendelea kuzungumza. Engineer Hersi Said ameweza kufunguka na kuweza kuonesha majonzi lakini pia masikitiko mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika. Maamuzi ya waamuzi ndicho ambacho kimeweza kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi, akionesha kutopendezwa, akionesha kutokubaliana, akioneshwa kukemea kitendo ambacho mwamuzi wa mchezo ameweza kukionesha mara baada ya Stephane Aziz Ki kuweza kufunga goli la Yanga Afrika, goli halali, goli ukilitazama katika picha za marudio likiwa ni goli la halali kabisa, goli ambalo ukilitazama ni goli ambalo lilipaswa kuweza kuipeleka Dar es Salaam Yanga Afrika katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na rais wa Yanga Afrika anahoji kwa nini mwamuzi hakwenda katika eneo la box VAR kuweza kutazama kile ambacho kiliweza kutoa utata katika maamuzi ambayo ni makubwa, wakati mkubwa ambao unahitaji kuweza kuchukua busara, unahitaji kuweza kufanya haki kwa kila timu ambayo imeweza kuvuja jasho ndani ya dakika 90 za uwanja. Mwamuzi aliweza kuganda katikati ya uwanja akisubiri voice call kutoka kwa wale ambao walikuwa katika chumba cha VAR pasipo yeye kwenda kudhibitisha na kuonesha kile ambacho kinaonekana katika video box ya VAR. Rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika ameonesha dhahiri shahiri kuweza kuiandikia CAF barua ya kuto kupendezewa, kuto kukubaliana na kile ambacho mwamuzi wa mchezo aliweza kukifanya, endapo Dar es Salaam Yanga Afrika ikasikilizwa, lakini pia endapo kamati husika ya haya mashindano ikaweza kuchukua maamuzi sahihi, basi huenda Dar es Salaam Yanga Afrika ikaweza kupata haki yake, huenda Dar es Salaam Yanga Afrika ikaweza kuibuka na hoja ambazo zina msingi, lakini pia kupitia kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, rais wake ameweza kutoridhishwa na jinsi ambavyo mwamuzi huyo aliweza kuchezesha, akishauriwa na naibu waziri wa michezo Mwana FA kwamba ametokea na ameweza kuongea na Dar es Salaam Yanga Afrika, viongozi wake kuweza kutokubaliana na hayo maamuzi na moja kwa moja waweze kuandika waraka, waweze kuandika barua kwa CAF kuweza kulalamika kuhusiana na goli la wazi ambalo liliweza kukataliwa na japo haitobadilisha matokeo, lakini yeye Mwana FA anasema anahitaji kuweza kuona walau hata mwamuzi ambaye aliweza kufanya hiyo dhuluma, basi moja kwa moja anachukuliwa hatua. Lakini haikuishia hapo, yupo mwanasheria, lakini pia huyu ni mbunge ambaye alikwisha kuhudumu katika bunge la Afrika na mbunge wa Shinyanga mjini Stefano Masele, yeye ameweza kuandika na kuweza kuionyesha mwanga Dar es Salaam Yanga Afrika kwamba Yanga inaweza kukata rufaa CAF na kupitia kifungu cha sheria cha mpira za CAF namba XV1, kwamba kifungu namba 3 kuhusu utawala na upangaji wa matokeo, kama itathibitisha na itadhihirika kwamba kweli basi timu iliyoshinda itanyang'anywa matokeo na kuweza kupewa timu pinzani. Na mshauri viongozi wa Yanga Afrika waweze kutumia hii kanuni, lakini pia aliweza kuonesha hiyo kanuni ambayo ipo katika hiyo vifungu vya mechi fixing za CAF. Lakini pia aliyekuwa huyo makamu wa rais wa bunge la Afrika aliweza kushauri kwamba Yanga Afrika wanayo nafasi ya kuweza kukata rufaa kwenda moja kwa moja mpaka katika michuano husika, kwenda moja kwa moja katika uongozi husika, kwenda kudai haki ya kwamba kila ambacho kiliweza kutokea katika mchezo wa hapo jana ambako Yanga Afrika wameweza kukataliwa goli la wazi, goli ambalo dhahiri shairi mara baada ya kuweza kurudiwa katika VAR, yule ambaye hakutazama katika VAR, yule ambaye hana ujuzi na mpira, basi moja kwa moja anaweza kukubaliana, anaweza asipinge kwamba hili ni goli halali, anaweza asitumie nguvu kuweza kukubali kwamba lile ni goli halali, goli ambalo mwamuzi ameweza kuipoka Yanga Afrika alama 3, goli ambalo huenda lingeenda kubadilisha scoreboard pale na kuweza kuipelekea Dar es Salaam Yanga Afrika kwenda katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kubwa zaidi ni rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika kutooneshwa na kutopenda kile ambacho kiliweza kutokea na muamuzi ambaye aliweza kufanya hayo. Nini ambacho Yanga Afrika wanapaswa kuweza kukifanya ni kuweza kukata rufaa kwenda moja kwa moja katika uongozi wa CAF na kwenda kuonesha jinsi ambavyo maamuzi ambayo yaliweza kufanyika sio ya haki, maamuzi ambayo yameweza kufanyika sio dhahiri shahiri. Basi moja kwa moja kila ambacho kitatokea ndicho ambacho kitatakiwa kuweza kuripotiwa katika vyombo husika vya CAF, na endapo Yanga Afrika ikapambania vyema haki yake, basi kuna nafasi ya kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali, kwa sababu kuna kifungu ambacho mwanasheria aliyekuwa makamu wa rais la bunge la Afrika papu huyu mbunge wa Shinyanga mjini Stefano Masele ameweza kuifungua macho kwamba endapo Yanga ikaweza kuandika barua kwa CAF inaweza kukata rufaa kupitia kifungu hicho cha sheria cha mpira wa CAF, kwamba endapo kulikuwa na unyang'anyi wa point au kulikuwa na upangaji wote wa matokeo, basi moja kwa moja timu husika itaweza kupata alama na moja kwa moja kuweza kusonga katika hatua inayofuata ya haya mashindano. Na dhahiri shahiri ukitazama mchezo ulivyochezeka, lakini pia ukitazama jinsi ambavyo Yanga Afrika iliweza kufunga lile goli, basi moja kwa moja unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mpira wa Afrika utaweza kupata shida sana kuweza kuendelea. Lakini pia kuna mdau ambaye ameweza kuuliza maswali yake ya msingi ambayo anasema kama itaendelea hivi sijui tubadilike, Afrika hatuwezi kuendelea, why rais wa klabu awe rais wa CAF? Afrika hatuwezi kuendelea, why rais wa klabu awe rais wa CAF? Anauliza hivyo huyu mdau kutoka DM. Lakini pia aliweza kuendelea kuandika, uongozi wa juu, kwa nini wasio watu walio nje ya vilabu? Uongozi wa juu wa haya mashirikisho ya mpira, nazungumzia CAF, kwa nini asiwe nje ya vilabu? Mamelodi dhidi ya Yanga Kumetokea mgongano wa kimaslahi uwanjani, hatuwezi kusema hivyo. Timu ya mwenye mamlaka na mnyonge ndiyo maana sahihi ya kila ambacho kimeweza kutokea. Ni kweli Mamelodi Sundowns wamesonga, ila kwa Motsepe hii ni aibu, hatuwezi kuimba wala kuficha sura yake iliyo na matope mengi. Wenzetu wa Ulaya wanasemaga why not Africa? Basi hili ni pigo kwa Yanga Afrika, lakini pia hili ni funzo kwa mpira wa Afrika, kwa sababu ni kitu ambacho kimeweza kudhalilisha, lakini pia ni kitu ambacho kimeweza kupokonya haki ya yule ambaye ameweza kuvuja jasho ndani ya dakika 90. Mwamuzi anakataa goli. Basi moja kwa moja tuweze kuungana na taarifa zingine.